Salimia neighbor, high five hivyo mwambie ni kuzuri kabisa. Haleluya. Ni gumu utoke hapa venye ulikuja. Already process ya miujiza imeanzia. Haleluya. Na Mungu ni mwema, mpigie makofi na ushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sasa kwa meza ya Bwana mara moja, na tunapoenda kwa meza ya Bwana kuna mambo lazima tujue. Haleluya. Haleluya sana. Na tutaweza kubarikiwa sana na tena zaidi. Bwana asifiwe. Kitabu ya Marko 16, Marko 16 mstari wa 14 inasema hivi. Marko 16 mstari wa 14 inasema. Marko 16 mstari wa 14 inasema hivi. Tunaelekea sasa kwa meza ya Bwana. Kabla tushiriki meza, lazima tujue mambo fulani wa fulani kuhusu meza. Tutabarikiwa. Maana inasema kitabu hiyo Marko 16 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na kwa ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu mwenyewe na kuna wanafunzi wake hapa, lakini hapa yuko na 12. Listen here very clearly. Hapa Yesu wakati alikaribia kuacha kanisa, alipozidi kukaribia kuacha kanisa, kuna mambo alienda akifanyia kanisa. Bwana asifiwe. Ndio hiyo, kuna mambo alienda akifanya ifanyike ndani ya kanisa. Hapa Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake 12. Na maandiko inasema tunazoea ukisoma Mathayo 10 verse 1 inasema aliita wale wanafunzi 12. Hapa anasema alikuwa tena na wanafunzi ambao ni 11. Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine wameenda wapi ndio wawe 10 na mule mwingine alienda wapi? Anaitwa Judas. Bwana asifiwe. Soma Mathayo 10 inasema, Mathayo 10 verse 1, akawaita wanafunzi wake 12. Hapa anasema baadaye akaonekana na wale na wale 11 walipokuwa wakila. Bwana asifiwe. Kwa nini pale wako ile 12 na hapa ni 11? Ni sababu Yesu mwenyewe aliacha kanisa ikiwa safi duniani. Na Judasi muelewe ya kwamba aliishi na Yesu, lakini roho yake kuna kitu iliishi nayo. Bwana asifiwe. Roho ya Judasi kama mnavyojua iliishi na kitu fulani ndani yake. Haleluya. Na mjue Judas alikuwa treasurer. Judas alikuwa mtu mkubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Judas was a treasurer. Alikuwa mtu wa kubeba bagi ya Mungu ya Yesu Kristo ya pesa. Na kuna watu wanasemaga Yesu alikuwa maskini. Rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna. Kuna watu wanaimbaga hiyo wimbo. Lakini hapa sisi tunajua vizuri Yesu mwenyewe alikuwa na treasurer. Ni maskini wangapi wako na matreasurer? Eh? Bwana Yesu asifiwe. We, Yesu ni very rich in money and in everything. Alikuwa mpaka na mali ya kuibiwa. Wacha ya kutosha ya kuibiwa. Judas ndiye huyu. Ikafika wakati wa meza ya Bwana, na Yesu akawapa meza ya Bwana pamoja. Lakini akasema, Judas alipokula mkate, Yesu akasema atakaye nisaliti amepatikana. Bwana asifiwe. Yesu alienda safari kubwa sana na mnafiki. Na nataka niwaeleze watu wa hii kanisa. Hii kanisa sababu usipokomaa spiritually mambo ya Mungu hutaiweza. Kanisani kuna uwezekano wa Mungu mtu awe ndani ya kanisa, anasumbua kanisa na tunazidi kuendelea pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Judas alitoka mbali sana na Yesu. Eni. Na Yesu, ngoja nikwambie, alipeana mkate, Judas haqualify kuondokea na kuondokea kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Nataka niwaeleze hivi ndani ya kanisa kama ile roho.
Kama wewe sio wa moyo uko na sio wa moyo kubwa, ama wewe kuomba ni shida, ama wewe unakwazagwa na mambo madogo madogo. Hii Jesus mwenyewe ama Yesu mwenyewe aliishi na Judas katikati ya wale watu 12, akijua ya kwamba hapa kuna subua, hapa kuna mtu shida, hapa kuna mwizi, haezi aminikia sadaka, haezi aminikia mali, hapa kuna mtu hajanifuata, anafuata pesa. Haleluya! Hapa kuna mtu hajanifuata, anafuata uongozi, anafuata ukubwa, anafuata hiyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na ndio katika ulimwengu wa roho umejionea watu wengi sana wakimalizwa na kutaka ukubwa. Mtu anataka ukubwa, ukikosekana anaisha. Mimi nimeikuwa na watu mpaka machiaridi. Anapigania kutaka kuwa mkubwa, wengine wanafanikiwa kuwa wakubwa lakini hawaendi mbali. Sababu sio Mungu, ni wao waling'ang'ania kuwa wakubwa. Mahali huko na hiyo level huko na position huko, kama sio Mungu amekuweka utatoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, uliza hiyo neighbor ndani ya ulimwengu wa Mungu amekutana na mambo ya aina gani? Hata kwa kazi yako mahali unafanya kazi, unaweza enda uone mahali unafanya kazi, aki kuna mtu fulani ujue na kuulizaga nini. Anataka tu uvutwe kazi, anataka tu uondoke. Haleluya. Na ngoja nikwambie, Judasi akifanya kuwa mtu wa Mungu uondoke na uumie. Mungu anakasirikaga sana akiwa mbinguni. Why? Ni sababu Mungu huwaga amepakia Judasi mshahara wake. Kama utaona mtu anakukimbiza katika hali yako ya kazi, kwa boma yako, kwa biashara, kanisani, wewe usiwe na shida. Hapana. Weka kwa Mungu. It will come one day na adui atashughulikiwa. Shida ya watu wengi ni kuogopa maadui. Ni kuogopa watu wako na kisirani, wapende kabisa. Eni, ukisikia unasikia mtu hataki hudumu kwa Mungu, wewe endelea na kazi ya Mungu. Wewe unajua fulani ni adui, anakuingilia, anakuinulia maibada. Wewe usijali. Wewe enda tu na Yesu. Wewe tembea tu na yeye. Haleluya. Kuna wakati utafika Judasi ashughulikiwe. Na atajinyonga tu, hakuna lingine. Haleluya. Kanisa hii nataka niwaambie tunapozidi kuendelea, wacha kusumbuliwa na Judas. Wacha kusumbuliwa na wenye wanakuendea wako na roho mbaya kwa kazi yako, kwa boma yako, everywhere. Pengine unaweza kuwa na mtu anakaa Judas. Judas siku yake inafika tu. Bora ni wewe mtu wa Mungu usimame position yako. Haleluya. Ha, ujiulize hiyo neighbor, mazito ikija unaendaga wapi wewe? Wewe ukikutana na mauzito, ukiongewa, ukikutana na mambo ambayo inatumwa kwako na binadamu, ama unasikia katika hali yako ya kazi kuna mtu fulani, wewe ni mwalimu, kuna mwalimu fulani wako hakutakii mambo mema, sijui deputy huu, sijui nani, sijui nani. Wewe kama hujavutwa kazi na hujaambiwa usiraukie kazi, wewe raukia kazi, wewe zidi kwenda kibarua, wewe zidi kufanya kazi yenye uliitiwa. Judasi mshahara wake unakuwaga umewekwa. Hii kanisa mnajua kuna mzee mmoja niliombeaga apate kazi kwa kampani fulani. Ile kampani akapendeka sana. Lakini wengine wakaanza kushughulika venye atafutwa kazi. Wakaanza kuroga kalamu ile bairo ikaanza kumwaga rangi kwa ofisi, kumwaga kabisa, inaharibu makaratasi ya muhimu sana. Bairo inamwaga rangi. Alipokuja hapa nikamwambia wewe vumilia, lakini wanaokuendea si wako juu yako, watakuondokea uende hiyo level. Haleluya! Watakuondokea. Nilikwambia Bartimayo wakati aliishi kipofu, hakuna mtu alishughulika naye, lakini Yesu wakati alikaribia, wengi wakaja kumwambia nyamaza. Wakati unaona shida, wakati unaona kuinukiwa, wakati unaona maugumu maishani mwako hapa na pale, kuna Mungu anakuaga anajiandaa kuja. Haleluya! Na ako very near. Bwana asifiwe. Tell your neighbor usisumbukage na Judasi maishani. Asikusumbue. Wewe fanya kazi yako. Haleluya. Si wanasema wataenda siku 7 akaombe ukuve. Wewe koja waende. Wewe endelea na kazi ya Jehova. Wewe kuja kanisani. Wewe furahiza Jehova. Yesu aliishi na Judasi kabisa na walienda a very big journey. Akijua tu ni mnafiki, unu kwa setani, huwa atajinyonga, but I have no problem. Yesu aliacha kama tu amepeana mesa ya Bwana. Inasema Judasi julikana ni huyu atanisaliti. Alisaliti Yesu, alimuingilia, alifanya yote na akatimiza, lakini finally alijinyonga. Bwana asifiwe.
Njia njema ya kuuliziwa na Mungu ni kugojea afanye kazi zingine. Kuna mtu unasikia hata akisema kwamba hiyo kanisa si haina upendo, na pengine ni dada wawili na hapo wamekwaruzana. Ni mtu hataki uendelee venye unaendelea. Unajua hizi vipawa mko nazo, kuna mtu anaona uko na kipawa anaanza papo hapo kukujiba. Anaanza hapo hapo tu kujiba. Mtu fulani hapa anaona umeenda level fulani, papo na hapo anaanza kusema hiyo level nilikuwa naitaka mimi. Guy. Na hapo hapo anaanza kukujiba jiba. Nataka nikuambie, hata kama utaona ukijibwa na nani, ukiendewa na nani, akiongea nini, haleluya, we juaga methenya wa mundu no uraki. Haleluya. After that unakuwa na furaha kama Reverend Njoroge. Na unaendelea na safari na unafanikiwa. Haleluya. Auliza hiyo neighbor kama kuna mahali anaona akona Judas maishani. Either ni kwa boma, either ni kwa biashara, either ni kanisani. Haleluya. Hii mambo ya maofisi mnapata pata kuinuliwa hapa. Kuna mtu utainuliwa uende level fulani aseme hiyo level nilikuwa naitaka mimi. Na atakujiba na ataongea, na hata kama ataongea, wewe nyamaza, fanya kazi yako. Kuja chachi mapema. Do your work. Judas siku moja atashughulikiwa. Haleluya. Hata leo kuna majudas tunashughulikia. Hata leo neighbor tunashughulikia majudas leo. Sasa leo ya neighbor, leo ni siku ya kushughulikia majudas. Haleluya. Na hapa kwani kuna watu hawafanyi haupumui sababu yao. Haukuli vizuri sababu yao. Uko na wasiwasi usiku, sababu ya kutumia mapusi, maurogi, mapepo hiyo. Haleluya. Hao ni majudas. Haleluya. Leo aka yetu sababu tunapeana mkate wa Bwana, hakuna majudasi wako wanabakia. Na leo ni siku yao ya kushughulikiwa. Bwana asifiwe. Maandiko inasema baada ya kuonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Haleluya. Hawa ni wale wanafunzi sasa wamebaki 11, na ujue ile pengo ilikuja kujazwa na nani? Mnajua ilijazwa na nani? Ile pengo ya mmoja Judas alipokufa ilijazwa na mtu anaitwa nani? Ya, ilijazwa na Mathias. Bwana asifiwe. Alichaguliwa na akajaza ile pengo. Kazi ya Mungu hakuna mtu anaweza kosa kukuja ati kuifanya ikose kuendelea. Ni ngumu sana mtu wa hii dunia asimame akose kufanya kazi ya Mungu, ama aseme akuji chache ama ushirika ati ukute kazi ya Mungu haikuendelea. Kazi ya Mungu ni ya Mungu. Sisi ndio tuko na mabiashara. Tukitaka isiendelee siku fulani tunalala. Inakuwa hivyo. But the church must go on until Yesu arudi. Haleluya. Maana nasema wale sasa 11. Maana nasema akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Kwa hivyo sisi ambao wale ambao ni 11, si ni mimi na wewe. Akawakemea. Yesu kazi yake ni kukemea. Kuna kwingine alikuwa mwalimu, alikuwa mhubiri, alikuwa mnabii, alikuwa nini? Na lakini maandiko inatuambia hapa alipoangalia hivi wakila pale akawakemea. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ya ugumu wa mioyo yao. Na Wakristiano, ngoja niwaambie, hakuna kitu kibaya kama Mkristiano. Wachana sasa na unafiki. Hakuna kitu baya kama Mkristiano kuwa na roho ngumu. Yaani Mkristiano, unajua mtu ako na roho ngumu tunajuaga. Maana nasema hapa aliwakemea sababu ya ugumu wa mioyo yao na kutoamini kwa, na hata kama ndio anasema kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka kutoka katika wafu. Alipofufuka kutoka kwa wafu, Yesu mwenyewe after 3 days, Yesu alikuwa na tarajio moja tu, sababu nitafufuka venye niliambia watu. Sasa nikifufuka, yeye alikuwa yeye akijiambia yeye mwenyewe hivi, nikifufuka sasa hii dunia watu wote wataokoka, maisha yote itabadilika, sababu watastuka sana sababu ya huu muujiza. Haleluya. Guy, ngoja nikwambie, hata kama alifufuka, wenye ambao ni wanafunzi walikuwa karibu na yeye, sasa anawakemea tena after kutoka kaburini kwa kutoamini kwao na mioyo kuwa migumu. Guy, na hii ndio sababu, hii ndio shida ya dunia. Hapa mtu anakuja akiwa na kansa, akiwa na shida bila mtoto, anapata, na mnaona tu mimba ikitokea. Miaka 7 hakuwa na mimba, hakuwa na mtoto, na unaona mimba ikitokea.
Mtu fulani kama huyu mama anaombewa, simama juu mama. Huyu mama aliishi bila kula na kunywa muda mrefu sana. Huyo mama unaona hapa, huyo mama unaona hapa. Bila kula, bila kunywa, na aliombewa na evangelist wetu ambaye ni Nancy. Mpigie makofi mahali yako. Sasa huyu mama sasa unaona hapa, alikuwa mgonjwa miezi 7 bila kunywa, bila kula vizuri, maisha magumu, lakini akakutwa na evangelist wetu akaombewa akapona. Watu wenye walimuona akiwa mgonjwa huo muda wote, alipopona, ndio sababu kuna jehanamu. Ya, lazima iwe. Kuna wenye walimjua mama ni mgonjwa, ako mwisho, hakuli hakunywi, madawa amekunywa yote haikumsaidia, akaombewa akapona. Na bado watu wao wa area hiyo ona matigeciria ũndũ ũngĩ. Marĩa meciria mao matigĩthiĩ kanitha. Hata kanisa hili kuna watu wanalisagasaga. Ona ake hata huyu mama hakuwa church Sunday. Ulikuwa church Sunday? Ulikuwa wapi mama? Ona honete ndari Sunday kana. Nona ngoro nĩ yanjia kũma rĩu. Sikatai. Ona honete hĩndĩ ĩngĩ na anjia na mwaki mwega, alianza hapa na moto mzuri. Si mnamkumbuka? Sasa Sunday hakuwa church. Niki kĩrathiĩ na mbere rĩu hau? Mamu wewe unaweza ona Sunday huko church uone kama ni kitu rahisi. Hiyo kutokuja hiyo Sunday yenye ulikosa. Ha! Inasaka pole pole. Tamwire turie Ngai, tamwire tura. Msalimie mwambie dumisha, haleluya. Mamu kukosa kuja kanisa Sunday moja inatuharibu mbele ya Mungu sana. Inaonyesha kuna kaugumu fulani kameanza kukuingia na kutoamini fulani. Ukiona hii kanisa mtu hakuja akwambie kesho alikuwa mgonjwa, leo ndio sababu hakuja, ni ugumu wa moyo. Ameona watu wakipona, wakiinuliwa, lakini Yesu mwenyewe aliacha mambo hivyo. Aliona, woi, nimefufuka, nilikuwa kaburini after 3 days. Woi, wanafunzi wangu wa 11, woi, after kuniona nikikufa, nikaishia kaburini, nikafufuka. Nilikuwa nadhani mtakuwa watu wa furaha, watu mko na nguvu. Woi, lakini saa hii mioyo ni migumu. Woi, akawakemea kabisa. Na ndio hii kanisa lazima mkemewe kabisa. Lazima hii kanisa likae likiwakemea kabisa. Nitakukemea upende usipende. Nikiona unaenda vibaya nitakukemea. Kama umamu sina nimemkemea. Sunday hakuwa church na aliponywa juzi. Kwani aliponywa afanye nini? Ni atumikie Mungu, setani aibike. Haleluya! Bwana asifiwe. We are not healed for nothing. Tunaponywa, tunainuliwa, tutumikie Mungu kuliko mambo mengine yote. Hebu hiyo abiuze hiyo nipa moyo wako raku ikoragwo ihana atia riu? Salimia hiyo nipa muulize roho yako inakuaga aje hai? Hata pengine asubuhi ulikuwa unajiuliza hiyo church nitaenda ama sitaenda. Angalia moyo sasa. Mimi kutoka 2009 nilipookoka nimeikosa church mimi na ninakuwa na furaha kila wakati. Aliwakemea kwa kutoamini kwao, hata kama walimuona akiwa amefufuka. Na walimuona wao physically. Sisi ni kuamini tuko na yeye, naye ako na sisi. Na ni kwetu tunaona matendo yake. Wao walikuwa naye physically. Physically. Kama watu wengine hawakusaidiwa na Yesu, hata Njoroge ni ngumu kuwasaidia. Inabidi mtu awe na moyo usio mgumu. Tell your neighbor, tengeneza moyo leo. Kama unakuwaga na moyo mgumu, tengeneza moyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tengeneza moyo. Fanyia Mungu kazi. Tenda matendo mema. Amini kuna Jehova. Jehova anafanyaga matendo mengine ndio tumuamini. Kama kuna mama nimeombea juzi. Sioni kama ninamuona. Ninamuona huyo mama. Nimemuombea tu juzi hapa. Na tukakutana naye tu Thursday fulani. Tukakutana naye hali akaniambia, mchungaji, aki nimekuwa nikitumia dawa fulani za nipate mtoto. Dawa nimetumia muda mrefu za chemist. Alipokuja hapa Thursday fulani tukaomba. Sasa akanikutana na mimi akaniambia, mchungaji, kuna kitu Mungu ametenda. Ni kumaanisha already Mungu, na ni after muda mrefu sana. Already Mungu ameoneka. Sasa mtu hapa ni muombe, alikuwa hana mtoto muda mrefu, uone ako na mimba, amebeba baraka ya mtoto. Ucoke ono tondu wa muona Thursday, utire kanitha Sunday, urenda kunjira we. Ĩno na ngoro ĩhana ũndũ ũngĩ gũkĩũma. Na ndio sababu watu wengine nimekuambia, mimi ukienda kwa YouTube yangu kulikuwa ni Wednesday, ni Tuesday usiku. Mungu akaniambia ni hesabu Wednesday, Thursday, Friday kuna baraka ya ajabu. Moyo wangu si mgumu. Kuna baraka ya ajabu. Na hii kanisa kutoka Wednesday ilienda level nyingine kama hujui. Haleluya. Tena nipa guza moyo wako, hebu guza moyo wako. Mwambie we moyo, mwambie we moyo. Haleluya. Kuwa mtu, kuwa moyo mwema, mwambie hivyo moyo huo. Na usiwe mgumu tena. Haleluya. Kuwa na moyo wa ajabu, usiwe mgumu. Haleluya. Uwe moyo wa kuamini kuna mambo inatendeka sababu ya Yesu. Bwana asifiwe. Tukienda kula mkate inasema hivi. Akawaambia enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hivyo ukikula mkate wa Mungu leo, ukishiriki meza ya Bwana leo. Na hapa nawaambia sababu kuna watu wanashirikiki meza ya Bwana bila kujua sababu ya kushiriki. Meza ya Bwana huwezi shiriki tu ushiriki. Meza ya Bwana unashirikiki sababu kuna kazi iko mbele. Na uangalie zile kanisa watu ushiriki meza ya Bwana bila kumwendea Mungu kabisa. Haleluya. Bila kumwendea makrusade, bila kumwendea maushirika, bila kumwendea hoya. Mkate wa Bwana unapoumega siku ya leo, si umeoshwa miguu? Umeoshwa miguu ndio kokote pengine umerogwa huo muda wote kabla leo. Mungu akurogore, akuondolee shida na magonjwa. Na ashaondoa. Sasa wewe ni msafi. Haleluya. Sasa nao moyo wako unapomega mkate wa Yesu leo, unaposhiriki meza ya Bwana, ni ujue utashiriki ukae hivyo unafikiria. Hii mkate inaleteaga watu shida, inafanyaga watu wagojeke, inafanyaga maisha iwe magumu. Why? Mtu anakuja anamega mkate wa Bwana, anaenda kurelax even at home. Na by the way, ukijua huendagi church mahali, wacha kushiriki meza ya Bwana, itakuletea shida. Meza ya Bwana ni ukule mkate upate nguvu spiritual ya kwenda zaidi ya mbeleni. Unaelewa? Meza ya Bwana unapoishiriki ni upate nguvu ya kwenda ushirika kabisa. Kuna maushirika ya Friday, wewe hata uliacha kuendaga na hakuna sababu ya kutosha. Wacha kushiriki mkate huu. Hiyo roho yako itakuumiza bure. Roho ngumu na mkate wa Yesu haitapelekana. Na mimi naomba leo kila mkate huu roho yako iwe rahisi, yani iwe ya kutii zaidi. Haleluya. Uliza hiyo neighbor amekuwa akipelekanaje na maushirika? Kana na giro ni muja wa ngwatanĩro ĩyo. Bugo kaoka your neighbor hivyo muulize unaenda kwa ushirika wewe. Kuna wengine hawako job permanent ya serikali, hawako job ambao wanaweza atikosa kuenda, lakini unakuta mtu ako na roho ngumu. Angalia, ukimuuliza kwa nini uendangi? Waliniambia, niliambiwa, kulinenwa. Hiyo moyo wako iweke free. Judas nimekuambia siku zake zimehesabiwa. Sababu wakati unakosa kumwendea Jehova na unashiriki mkate wake, ni laana inakupata. Laana utakuwa na shida ya mwili ushangae. Haleluya. Mkate leo ukila, na tunapoishiriki leo, next week tutapatana tu Friday na Saturday. Kutoka hapo mwezi wa 8 tukiendelea, ile kazi itakuwa kwa hii kanisa hujaiona wewe. Sababu mkate wa Bwana ni wa kufanya hata hii wiki angalia, ndio ile tulishiriki last time. Isiagike kabisa, imekuwa ikisiagika hii wiki. Imesiagwa kabisa hii wiki. Sasa tunashiriki ingine. Ndio hii August inakuja, tunapopumzika siku kadhaa August. Ndio utajua kazi ipo. Tena nipa kazi.